Ni meza ya Bwana katika kanisa la Mkuu Rombo. Nikiona mzee kiongozi akiwa anatawadha miguu. Ni huduma takatifu, huduma iliyofanyika na Yesu. Sasa ni tunaendeleza ile huduma Yesu Kristo aliyokamilisha. Nikiongea na mzee kuna maneno ya kukutia moyo. Nimkaribishe mzee kwa maneno hayo.
Meza ya Bwana ni takatifu. Kristo aliifanya hii kwa wanafunzi wake na alikuwa anaonyesha tendo la unyenyekevu, ili kwamba nasi tulifanye vivyo hivyo katika maisha yetu. Unyenyekevu huu ndio ulimfanya Yesu Kristo akanyenyekea hata mauti yake ya msalaba, akafa kwa ajili yetu. Na hivyo tunafanya hivi kwa ukumbusho wake. Baada ya kutawadhana miguu hapa kama alivyofanya kwa wanafunzi wake, ndipo tutakapoenda kushiriki hiyo meza takatifu ya Bwana. Ni tendo takatifu. Mwishoni tutashiriki meza yake takatifu kule mbinguni, ambayo siyo ya dhabibu tena wala ya mkate huu tunaotengeneza hapa duniani.
Bwana na azidi kuwabariki sana katika huduma hii, na hakika ni huduma nzuri kabisa, ni huduma ambayo ilifanyika na Yesu Kristo. Sasa tunaendelea kufanya huduma hii kama kidhihirisho, tukidhihirisha huduma Yesu Kristo aliyofanya pale alipokuja duniani.